Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rehma zake na baraka zake zikumiminikieni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu cha Nijuze, kipindi ambacho mnakipenda na mnakifuatilia, na ina vipindi vingi huko nyuma ambavyo vimezungumzia maudhui mbali mbali za huku na kule, lakini pia tunaye tena na tena katika kipindi cha nne ami yetu mpendwa Aziz Al-Amiri. Assalamu alaikum ami Aziz, vipi hali yako ami?
Waalaikum salam Sheikh Rashid. Wallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Salama inshallah taala.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naendelea kufarijika na kufurahika kukupata katika kipindi cha nne, kwa sababu tumeona kwamba bado una mengi ya kuyasema ami yangu.
Na hata mimi nimefurahi kwa hakika nimefurahi sana ulivyonikaribisha kwa kipindi cha nne.
Naam,
Nahisi kuna mazungumzo mengi zaidi ambayo tunahitajia kuzungumza.
naam. Na nafikiri mpendwa mtazamaji vile vile anasubiri kwa hamu. Leo kuna mazungumzo kem kem kama wanaosema Waswahili.
Nda.
Tutakupa fursa ami yangu mpendwa ya kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu popote pale mlipo. Leo tena tumepata fursa ya kukaa pamoja. Sheikh Rashid amenikaribisha kwa kuendelea na mazungumzo yetu ambayo tulianza vipindi vitatu vilivyopita.
Karibu sana.
Leo ni kipindi cha nne na kuna mengi ya kuzungumza na vile vile kusahihisha kutokana na comments ambazo tumepata katika vile vipindi vitatu. Kwa hivyo inshallah khair.
Naam, naam, nitakuitikia kwa niaba yao na kwa niaba yangu binafsi, ami yangu, alaika wa alaihim salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami yangu, kama ulivyoashiria hapo katika mwisho wa maneno yako mazuri ya kwamba tumepata baadhi ya komenti kupitia vipindi vitatu vilivyopita au moja ya vipindi hivi, ya kwamba lengo la uwepo wa Waarabu hasa katika bara la Afrika ilikuwa ni biashara ya utumwa. Hili unalizungumzaje ami yetu mpendwa Azizi?
Sheikh Rashid, hili wazungu wanasema misconception, ni kufuja historia katika jambo hili la utumwa, kwa sababu Waarabu sio waanzilishi wa biashara hii, na Waarabu wameingia katika biashara hii kwa sababu kama wanavyosema wazungu, ilikuwa ni currency of that time, ilikuwa ni biashara ya wakati ule.
Ndio.
Sisemi kwamba Waarabu hawakuingia katika biashara ya utumwa, lakini kumwangushia Mwarabu peke yake ni makosa makubwa sana ya kihistoria, kwa sababu watu walioingia katika biashara ya utumwa ni wengi, pamoja na Waafrika wenyewe.
Ndio.
Hakuna mgeni yoyote alokwenda akawachukua Waafrika kwa nguvu. Walikuwa wanawapata Waafrika kutokana na wauzaji wao, kama ni machifu wao, kama ni wafanyabiashara wao, lakini walikuwa wanapata Waafrika kutokana na wao wao wenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo kuwaangushia Waarabu ni jambo ambalo sio sawa sawa.
Ni sawasawa na kumtuhumu Mwarabu leo wanauza petroli kwa sababu ni currency ya leo.
Ni kabisa ya leo, ushafahamu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo mimi nimeona comments, baadhi ya comments ya katika vile vipindi vilivyopita nyuma, na mmoja nimemjibu nikamwambia soma kitabu kinaitwa European Slavery in Africa baina ya 1500 nafikiri na 1870 kitu kama hivi.
Ndio. Tukitafsiri anwani hii kwa Kiswahili ya miaka tunasemaje?
Aha. Inasema utumwa wa watu walioshirikiana na wazungu waliofanya utumwa katika
Au tuseme utumwa uliofanywa na wazungu katika bara la Afrika.
sawa sawa kabisa.
Naam, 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 ndio.
Ya utumwa uliofanywa na wazungu katika bara la Afrika baina ya 1500 mwaka 1500
Karne ya 15, 14.
karne ya 14 ushafahamu, na mpaka 1870 kama sikosei, lakini nacho hicho kitabu na nitakutumia kopi yake, ushafahamu, ili upate kukionesha katika kipindi hichi, kwa sababu watu wanatokwa tu na maneno kwamba oh, Waarabu wamefanya utumwa.
Ndio.
Sio Waarabu peke yao, wazungu wamefanya utumwa, Wahindi wamefanya utumwa, ushafahamu, Waafrika wenyewe wamefanya utumwa, unaona.
Ndio. Waafrika wenyewe.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo watu wanadanganya watu. Nitakupa mfano mmoja. Sisi tulikwenda Zanzibar 2009 na tukenda ziara ya kanisa pale Zanzibar mjini, ushafahamu. Yule alotuchukua kwanza sio Mzanzibari, unaona, na haifahamu historia ya utumwa uzuri, kwa sababu kutokana na maswala niliokuwa namuuliza jamaa alikwama.
Ndio.
Akatuchukua chini kwenye ule kanisa, akasema hapa ndo walikuwa wanawekwa watumwa, kijichumba kidogo tu hivi.
Ndio.
Mke wangu akamuuliza, wewe umepata kufika Liverpool wewe?
Ehe, ehe.
Akasema la. Akamwambia basi kabla hujasema uongo huu, nenda Liverpool ukatizame mahandaki walikuwa wanawekwa watumwa kabla kupelekwa Umarekani.
Allah. Ha, ha. Kama transit.
Aha. Naam. Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo leo kukaa kusema uongo kwamba hapo walikuwa wanawekwa watumwa, halafu na nje wamefanya masanamu ya watumwa, ile ni kupandikiza chuki dhidi ya Waarabu kwamba Waarabu peke yao ndio walikuwa wanafanya utumwa
Na kuwatoa mbali na hatia waanzilishi wa jambo hili.
kabisa, unaona. Kwa hivyo utumwa haukuanzishwa na Waarabu, unaona, na hata hapo Waarabu waliposita kufanya biashara ya utumwa, utumwa ulikuwa bado unaendelea, na walikuwa wanaendeleza ni hao hao.
Ndio. Na moja ya dalili na hata wao wenyewe shekhe wame act filamu, nafikiri ni mashuhuri sana ambayo inazungumzia vipi waliweza kutoa watumwa kutoka Afrika Kusini mpaka hatimaye kuwafikisha katika nchi mbalimbali za Europe, na kisa cha Kunta Kinte na Shaka Zulu.
Ndio, ndio.
Yote haya ni dalili wazi ya kwamba wazungu wenyewe ni wana athari kubwa katika kuhakikisha kwamba wao ndio waanzilishi wa biashara hizi na kuzikuza na kuzieneza. Amiangu, bila shaka vitabu vingi ambavyo vinavyozungumzia swala la utumwa, hasa linapoelekezwa jambo hili kwa Waarabu moja kwa moja, unakuta kwamba 100% ya picha ambazo zipo katika vitabu hivi sio picha, ni michoro. Hili lina alama gani, Amiangu Azizi?
Sheikh Rashid, huo ni uongo mtupu, ushafahamu huo.
Ndio.
Walikuwa ni wabunifu hao walikuwa wanapiga hizo picha kwa mkono.
Ndio.
Kwanza vivazi vya wale walikuwa wanaambiwa kwamba ndo Waarabu na mijeledi mikononi, walikuwa sio mavazi ya Kiarabu, ushafahamu.
Na Mwarabu alikuwa sio mbeba mjeredi aslan.
Ehe, ushafahamu.
Ndio.
Kwa hivyo na hivyo nimeviona wakati mimi nasoma skuli Kongo Malemba, tulikuwa tunasoma mada ya historia, ushafahamu, na katika vile vitabu kuna hizo picha ambazo wameonyeshwa kwamba Waafrika wametiwa panda shingoni, ushafahamu, na alosimama pembeni ni Mwarabu na mjeledi mkononi,
Ndio. Ndio. Na minyororo miguuni.
na minyororo miguuni na mikononi na kabisa.
Ndio. Wako bila nguo, samahani. Ndio.
Na katika ile kile kitabu kulikuwa na mtu ametajwa kwa jina la Ngongolutete,
Ngongo Lutete na Ngongo Lutete.
au Ngongolutete wanavyomwita wengine. Yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yupo katika biashara hii.
Hichi cheo kina maana yake ame?
Ili ni jina lake, ni jina lake.
Ni jina. Na
Huyu alikuwa mtu upande wa Kasongo, ushafahamu, upande wa Manyema.
Ndio. Ndio.
Na huyu mtu alikuwa anafanya kazi na Waarabu. Waarabu wakati ule Manyema walikuwa wanafanya biashara chungu nzima, na vile vile utumwa wakifanya, kwa sababu ilikuwa ndio biashara wakati ule, lakini walikuwa wanachukua meno ya tembo, ushafahamu, na biashara nyingine wakipeleka visiwani Zanzibar, kila kitu.
Ndio. Uvuvi na
Sasa huyu Ngongolutete akawahuni Waarabu, akenda upande wa Belgiji, akawa anafanya nayo kazi vile vile, ushafahamu. Kazi gani alikuwa anafanya? Pengine hiyo hiyo, ushafahamu. Halafu akawahuni wa Belgiji, Wabelgiji wakamnyonga.
Allahu akbar.
Sasa huyu Ng'ongo Lutete anatiwa katika hadithi ya vitabu hivyo.
Mhm.
Kuna kijana mmoja mimi nikisoma naye kule skuli anaitwa Victor, daima hapa ni Kongo, daima ananiita mimi Ng'ongo Lutete kwa sababu ndo mimi ndo mbepari nauza watumwa, ushafahamu.
Mhm. Mhm. Wapi hapo ni Kongo ami. Ehe. Mbepari. Aha. Aha. Aha.
Daima tunagombana, ushafahamu.
Mhm.
Ikafika mwisho mwaka 1960, wakati skuli ndo inafungwa mwisho kabla ya uhuru, fujo fujo zimeshaanza pale Kongo, na kabla sisi hajaondoka kwenda zetu Zanzibar, siku ya mwisho wa skuli kakamata beskeli yangu, hataki kuiachia.
Mhm. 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 Ndio. Ehe. Kama uchokozi tu.
Ehe, uchokozi tu, na huko ananiita ile ile Ng'ongo Lutete
Mhm. Ikionyesha chuki ya ule utumwa ambao wamepandikizwa katika akili zao.
kabisa, ushafahamu.
Mhm. Ndio.
Na hizi chuki zilitiwa na makanisa vile vile, ushafahamu, kuwaona Waarabu kwamba ndo wanaoendesha biashara za utumwa, ushafahamu.
Mhm. Mhm.
Basi Sheikh Rashid sijui ilitoka vipi, nikampiga kichwa yule jamaa, ushafahamu, chapua, akatoka damu. Sasa akafanya hivi, akaona damu, akapiga makelele nafu kwa Kiluba, maanake nakufa.
Mhm.
Mimi nikaona anakufa kweli bwana, nikapanda beskeli yangu mbio nyumbani, na pale na nyumbani kama kilomita 4 hivi.
Allah. Ehe. Mm.
Nikafika nyumbani, nikaingia dukani kwa babu yangu pale, nikakaa kimya.
Mm.
Ushafahamu.
Ndio.
Nafikiri babu yangu alihisi kwa kuna kitu hivi, lakini hakusema kitu.
Aziz ana wasiwasi.
Baada ya muda si muda, ikaja kundi la watu pamoja na yule mtoto na baba yake, akasema kwamba mimi nimempiga mtoto wake na nimemuumiza, ushafahamu, kwa hivyo wanataka fidia, unajua tena.
Eh, ndio. Eh. Mm. Eh, naam.
Basi babu yangu akatuliza yale mambo, ushafahamu, akamwambia hakuna tabu, ushafahamu, akatoa pesa akampa yule baba yake kama fidia ya kwamba nimempiga yule mtoto, ushafahamu.
Ndio. Mhm.
Na akamwita driver wetu Alfred, akamwambia mpeleke hospitali akatibiwe, ushafahamu, na nini pesa tutalipa sisi, ushafahamu.
Mhm. Pesa. Ndio.
Basi wakachukuliwa wakapelekwa kule hospitali, ushafahamu, na sisi tukaondoka.
Mm.
Sikumuona yule kijana.
Ndio.
Nimekuja kumuona yule kijana, nimekwenda mimi Kongo 1984, akasikia kama nimekwenda, basi alikuja kunipokea akaniletea zawadi ya mbuzi.
Ehe. Ndio. Allahu akbar.
Nikasema kumbe kile kichwa kilifaa.
Darsa.
Unaona, na hakuna tena mazungumzo ya Ng'ongo Lutete kwa sababu wameshafahamu kwamba walitiwa chuki ya kuwaona Waarabu kama ndo wafanyabiashara wa utumwa.
Ehe. Allahu akbar. Ehe. Mhm. Tena pekee.
Lakini sisi hatukufanya biashara ya utumwa.
Ndio, ndio, ndio.
Na hata hapo alipofika babu yangu hapo Malemba, kulikuwa hakuna biashara ya utumwa,
Mhm. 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 Mhm.
na ameishi na wale watu tangu amefika kijana, wallahi mpaka amezeeka nao wale watu, ushafahamu.
Mhm. Allahu akbar. Kuna wakati tunaandaa kipindi ami, uliniambia kwamba kuna kitabu ambacho kinazungumzia swala kwamba walimpokea vizuri babu na kwamba atakuwa ni msaidizi pale, sijui labda hili labda kukumbusha.
Kuna kipande kiliandikwa
Ehe,
katika buku la wakoloni wa Wabelgiji wa wenyewe, na alipofika pale
wa wenyewe. Mhm. Nafikiri labda kitabu hichi una kisa kifupi labda katika naam ulinitajia.
manake huyu bwana huyu alipofika, unakumbuka nilikwambia, akamuuliza umekuja kwa sababu ya dini au kwa sababu ya biashara?
Ehe. Mhm. Naam, kuna kipindi kimoja, naam, naam, naam. Ehe.
Akamwambia nimekuja kwa sababu ya biashara.
Mhm.
Kwa hivyo babu yangu alipigwa picha, halafu kukawa na maelezo pale kwamba huyu Muhammad bin Aziz amezaliwa Maskati, Oman, unaona, na amefika hapa kwa khiari yake yeye mwenyewe, na amefungua duka kwa sababu ya kuwasaidia wenyeji.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Allah, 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 Allah.
Ushafahamu? Ile imeandikwa kwa Kifaransa ile, ushafahamu?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini mimi nitapiga picha ile ambayo nimetafsiri kwa Kiingereza, ushafahamu, utapata kuona nini wale watu wamesema.
Eh. Mhm.
Na nilipata vipi hicho?
Ehe.
Nilipata kutoka kwa binamu yangu mmoja ambaye mtoto wa ami yangu Abdallah anaishi Ufaransa,
Mhm. Ehe. Ndio.
Yeye ana rafiki yake anaishi Ubelgiji.
Mhm.
Basi katika safari zake akakuta kile kitabu kinauzwa barabarani,
Allahu akbar, Allahu akbar. Ehe.
akakinunua.
Mhm.
Aliponunua kile kitabu, anafungua zile kurasa za kitabu, akakuta hili jina Muhammad Aziz.
Kurasa. Mhm. Allah, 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 Allah.
Akampigia simu binamu yangu akamwambia, bwana we, mimi nafikiri huyu ni babu yako.
Mhm. Ehe.
Akampigia picha, na unajua tena mambo ya WhatsApp siku hizi ni rahisi.
Eh. Ya sasa mara moja. Naam, naam, naam.
Akampelekea pale pale, akamwambia ndio babu yangu huyu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo iko ithbati kwamba wao wenyewe wazungu wameandika kwamba huyu amefika hapa kwa biashara halali, unaona, na hatukufanya biashara ya utumwa.
Mhm. Kama msaidizi wa Afrika. Ndio. Mm. Mm.
Nitakupa kisa chengine.
Tafadhali.
Wakati misha kuwa mkubwa tena 1973 babu yangu ameshafariki, lakini mimi niko na babangu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kuna mtu amekuja na chupa ya Coca-Cola.
Mhm.
Ile chupa ya Coca-Cola imejaa ndani, yeye anasema ni almasi.
Ehe, ehe.
Anakuja kumuuzia marehemu Abui.
Mhm.
Marehemu Abui akaitizama akamwambia, mimi sijapata kufanya kazi ya almasi hata siku moja
Mhm. Na maana sijui uuzaji wake, ununuaji wake, bei zake.
kabisa. Sisi biashara zetu tangu baba yangu amefika hapa, tunauza samaki, tunauza mahindi, maharage, biashara nyingine vyakula,
Ehe. Mhm. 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 Matumizi ya kila siku.
madukani, vitu madukani tunauza, lakini hatujaingia katika biashara ya dhahabu wala biashara ya almasi.
Ehe. Mhm. Ndio.
Ushafahamu? Hizi ni biashara ambazo sisi hatujaingia nazo. Na hiyo kama ni almasi sijui, pengine vigae tu umetia kwenye chupa, ushafahamu, unanambia almasi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sitokuwa na ujuzi wa kuweza kujua kama hiyo ni almasi au ni vigae.
Eh. Mhm.
Kwa hivyo nakushukuru sana, funga safari yako.
Mm. Allahu akbar. Ikionyesha uaminifu.
Ushafahamu?
Angeweza kusema nizichukue shekhe, nitajirike.
Lakini kabisa. Kwa hivyo sisi, na nimefundishwa na marehemu baba yangu kwamba sisi, maneno yao kanambia, sisi tunafanya biashara halali kutokea Muhammad bin Aziz alipofika hapa, babu yangu.
Allahu akbar. Mhm. Ndio. Mhm. Babu. Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Biashara yetu ni samaki wakavu.
Mhm.
Unaona, tunanua samaki walovuliwa, tunakata, tunakausha, tunatia chumvi, alafu tunapeleka katika sehemu ambazo hawana bahari.
Kausha. Mhm. Mm, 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 mm.
Na tunauza mahindi katika musimu mahindi, tunauza maharage katika musimu wa maharage, tunauza pamba wakati wa musimu wa pamba, ushafahamu?
Mhm. Mhm. Mahindi. Mm.
Mahindi, kila kitu.
Naam.
Lakini biashara zote ni biashara za halali.
Halali. Naam, naam.
Unaona,
Labda kwa swali la mwisho kuhusu ili swala ambalo tunazungumzia sasa hivi, ami yetu mpendwa Ami Aziz, asli au chimbuko la chuki hizi unahisi linatokea wapi ami?
mimi ninavyohisi,
Mhm.
hii imeanza, hizi chuki za kupandikiza chuki na Waarabu zimeanza na kanisa.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, maanake wale watu walikuwa wamefika pale kwamba sisi ndo tumekuja kukusalimisheni,
Mhm.
unaona, kutokana na
Mhm. Kukuingizeni katika Uislamu.
kwa sababu sisi tumekuja kukutoeni katika ili janga la utumwa, ushafahamu, na sisi tumekuleteni Yesu Kristo akusalimisheni, ushafahamu.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini kama nafikiri nilikwambia katika kipindi cha kilichopita, hawa watu unasema unawasalimisha na huku unatoa hutuba zako kwa Kilatini, hawafahamu chochote.
Mhm.
Sasa unawasalimisha kitu gani? Ushafahamu?
Naam, naam, naam.
Na ndo pale babangu aliponiona, marehemu babangu aliponiona mimi nasoma kitabu kile cha dini cha Kikristo, akakifunga akanichukua kwa padri mkubwa anaitwa Pere Iber, Mbelgiji.
Kikristo. Mhm. Mhm. Ndio.
Akaenda akamwambia, bwana, sisi hatumo katika dini hii, sisi ni Waislamu na waliadini, na mimi sitaki mwanangu asome mada hii.
Mhm. Lakum dinukum waliya din.
Akamwambia basi hakuna tabu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kila ikifika mada hiyo Aziz atatoka nje, na nikawa natoka nje kwenda kucheza mpaka akimaliza mada yake.
Ndiyo, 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 ndiyo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi Uislamu.
Kwa hivyo zile ni chuki ambazo zilipandishwa.
Ndiyo.
Halafu lilasaf, kwa bahati mbaya imekuja mambo ya siasa. Unaona, wakati siasa zimeanza kupamba Afrika katika miaka ya hamsinat, ushafahamu, hizi siasa zikawa zinachochewa, unaona, zinachochewa kwamba hawa Waarabu hawa, ushafahamu, msiwaone hivi, hawa ndio waliotufanya watumwa sisi, lakini sisi tumeoana nao, tumezaana nao, sisi mabibi zetu wa Afrika
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Na historia vile vile ni shahid, Ammi Azizi, ya kwamba Muomani kama ni Muomani kwenda zake Zanzibar hakuenda kwa khiari, bali aliitwa na Wazanzibari ili Waomani wawasaidie. Katika wakati huo Omani ilikuwa ni super power katika eneo hasa tunazungumzia Mashariki ya Kati.
kabisa. Ndio,
Ilikuwa Omani ni super power, inasaidia nchi nyingi. Moja katika hizo nchi ambazo zilitawaliwa na Portuguese ni uwepo wao katika kisiwa cha Zanzibar.
ndio,
Sasa Wazanzibari ndio waliwaita Waomani ili wawasaidie wamtoe Mportuguese katika nchi zile. Wala hawakuja kwa lengo la kufanya Wazanzibari na Waafrika wawe watumwa au kwa lengo la biashara ya utumwa.
kabisa.
Ndio,
Wakisema hivyo, mimi daima huwauliza suala, Brazil alikwenda Mwarabu?
ndio. Hapana.
Huko Haiti, sijui wapi, South America, yani Afrika Kusini,
Na na
Amerika Kusini, alikwenda Mwarabu?
Hakuna, hakuna.
Hakwenda Mwarabu. Ushafahamu?
Ndio.
Nchi kubwa iliyokuwa na watu ambao wenye asili ya Kiafrika ni Brazil, na hakufika Mwarabu kule.
Ndio.
Hao walioko Marekani, ushafahamu, hakufika Marekani na wala hakupelekwa na Mwarabu, ushafahamu?
Hawakupelekwa na Waarabu. Na mpaka leo wanaitwa African Americans.
Na
Mpaka leo Waamerika wa Afrika au wa Kiafrika.
unaona kwa hivyo kuna jamaa bado wamebaki, ushafahamu, watu wameendelea mbele kutaka kujua, kwa sababu ukitaka kujua watu wamekuathiri vipi, soma vitabu, soma historia ili upate kujua watu wako waliathiriwa vipi.
Na. Ndio, ndio, ndio.
Sio umebaki katika pale pale tu katika chuki, huendi mbele.
Bila kuwa na elimu, jazba kwenda mbele.
Kabisa.
Bali baadhi ya vitabu ami, ukiangalia ni vitabu ambavyo sasa tunazungumzia vitabu ambavyo vinazungumzia ukweli. Sasa tumezungumzia vitabu vya michoro. Kuna vitabu ambavyo vina picha za kamera kabisa zikithibitisha kinyume na michoro ambayo imechorwa.
Ni kweli kabisa.
Hili vile vile lazima lizungumzwe, lazima mtazamaji ajue kwamba ukweli upo, sio kama haupo. Usishikilie upande mmoja, kama wanasema utapojua na habari fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina.
Ndio.
Itapokuja habari itazame, iangalie, ujue undani wake, usije ukawadhulumu watu pasi na kuwa na elimu.
Chunguza, unaona.
Na ndio,
Lakini mushkila inakuwa mtu hataki kuchunguza au kusoma, unaona.
au kusoma. Na
Na hivi vitu sasa hivi kwa sababu walofanya hawapo tena, na ilobaki ni ithbati ya maandiko. Sasa wewe tizama katika ithbati ya maandiko, ushafahamu, alafu upime tena.
Kwa sababu hatima yote hakuna kiama, kuna kuulizwa, yani wewe je, umenasibisha uzushi wowote kwa kabila fulani au taifa fulani? Je, huo uzushi ambao unaosambaza katika jamii mitandaoni ni una ukweli au una uongo?
Huna ithbati
Una ithbati, na utasimama mbele ya Allah utajibu maswali.
kabisa.
Ami yangu, bila shaka kipindi hichi hayakuwepo katika ajenda ya kipindi haya ambayo tumezungumza, lakini tumependa tu kuliweka wazi kwa sababu ya komenti ambazo zimetajwa katika zaidi ya kipindi kimoja katika vipindi ambavyo vinafanana na mfumo wa kipindi chako hichi. Lakini leo tukipenda kumburudisha mtazamaji tunapozungumzia, bila shaka wazee wetu waliishi nchi mbalimbali ikiwa Kongo, Tanzania, Burundi, Rwanda na nchi mbalimbali za bara la Afrika, ikiwemo vile vile visiwani, visiwa kama Zanzibar, Komoro, Pemba, Na Madagascar vile vile walifika wa Omani.
Wamefika.
Naam. Wakafika mpaka huko kwa kina Mufti Menki hapo Zimbabwe walifika wa Omani, Somalia vile vile. Tunaye hapa Omani ami yetu Abdul Wahab Al-Busaidi, yeye ni mtoto wa jadi wa mwisho kabisa wa Kiomani aliyeishi, au ni mjukuu wa kadhi wa Kiomani wa mwisho aliyeishi Somalia. Yupo mpaka leo ami yetu Abdul Wahab.
Namjua.
Sasa ami, katika nchi hizi mbalimbali, bila shaka Muomani alipofika huko alibeba uomani wake akaenda nao kule.
Ndio.
Tunapozungumzia tamaduni mbalimbali ambazo walizozibeba Omani kutoka nchi zao, bal wakathubutu kuzihifadhi katika nchi hizo. Wewe kama wewe ami yangu, pamoja na babu zako na baba yako Allah warahamu, bila shaka waliubeba uomani pamoja nao katika sehemu hizi mbali mbali. Na moja hiyo ami yangu, tunapozungumzia mwanzo awali kuzungumzia swala hili, swala la sherehe mbali mbali, bila shaka kuna sherehe tofauti tofauti ambazo wametoka nazo.
Ndio.
Moja ya furaha au sherehe inajulikana ni sherehe ya Holi Holi, mpaka leo ipo katika nchi mbalimbali za bara la Afrika. Hili lilikuwa linaendeshwaje?
Wallahi, unajua kwanza wazee wetu walipofika kule walifanya juhudi ya kudhibiti mila zao na akhlaq zao na dini yao.
Ndio. Na dini yao. Ndio.
Ushafahamu? Japo kuwa babu yangu aliambiwa hapa usilete Uislamu, lakini Uislamu ulikuwepo nyumbani na ndani ya nyoyo zetu.
Ndio. Alhamdulillah.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo wao walidhibiti zile mila za Kiomani kuhakikisha kwamba sisi hatujapotea katika ile mushtama kwa walikuwa wanakaa wao katika ile sehemu ambayo tulikuwa tunakaa, jamii.
Ndio. Jamii. Na ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Manake ile jamii kwanza, tukizungumzia kwanza upande wetu sisi, ile jamii ilikuwa sio jamii ya Kiislamu. Ushafahamu? Kwa hivyo babu zetu walikuwa na hofu sana tusije tukaponyoka, ushafahamu, tukawa tunafata mambo tabia ambazo sizo za Kiislamu kwanza na za Kiomani kwanza.
Kiislamu kwanza na za Kiomani. Ndio, ndio, ndio.
La pili.
Na alama moja wazi kabisa ni kukabidhiwa vitabu vya dini ambayo sio dini yako kama ulivyotaja.
Ushafahamu? Kwa hivyo sisi kuna sehemu fulani tulikuwa haturuhusiwi kwenda kama watoto, yani cheza hapa hapa, lakini usipindukie kule, kwa sababu anajua ukipindukia kule, kwa sababu Sheikh Rashid, Afrika kama sehemu kama zile, na sizungumzii huku Tanzania kidogo, Tanzania ambao Uislamu uliingia ukapamba, nazungumzia katika sehemu ambazo Uislamu haujaingia.
Ndio.
Uislamu ni wajuzi na jana kuingia.
Bado mchanga.
Aha. Kwa hivyo ni rahisi wewe kuponyoka, ushafahamu, ukaingia katika mambo ya ulevi, ukaingia katika mambo ya zinaa, naam, ukawa muasi, ushafahamu.
La ilaha illallah. Acha kubadilisha dini. Ukawa muasi. Ndio.
Kwa hivyo babu zetu walikuwa na hofu, babu zetu na bibi zetu walikuwa na hofu ya kwamba tusije tukaponyoka.
Na. Ndio.
Kwa hivyo nyumbani unafundishwa kabla kula unasema bismillah, ukimaliza unasema alhamdulillah, ushafahamu.
Alhamdulillah. Ndio.
Akiingia mtu unasema salamu alaikum, ushafahamu. Kulikuwa na vitu ambavyo vinapandikiza wewe kujitambua wewe ni nani, ushafahamu, kimaadili, ushafahamu.
Kimaadili. Na.
Na babu zetu daima walikuwa wanavaa kivazi chao cha kanzu na kofia. Sio kwamba walikuwa wakati mwingine hawavai suruali na shati, walikuwa wanavaa suruali na shati wanapokwenda mawindoni mathalan, ushafahamu.
Ndio, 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 ndio.
Lakini ilikuwa kivazi chao cha kawaida ni kanzu na kofia. Unaona, kweli sisi tulikuwa hatuvai kanzu na kofia, watoto tulikuwa tunavaa
Naam. Kaptura.
kaptura, ushafahamu, na zile kanda za hapa, ushafahamu.
Na suruali. Na.
Unaona, kwa sababu mambo yalikuwa yanabadilika, lakini nazungumzia mtu amefika 1921, ushafahamu, katika nchi ambayo si nchi ya Kiislamu.
Allahu akbar. Ndio.
na yeye anahitajia kudhibiti Uislamu wake na uomani wake, ushafahamu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa wamefanya juhudi kubwa sana.
Ndio, ndio.
La pili, wa Omani walikuwa wanapenda kwenda kwa vikundi vya makabila yao katika jamii.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Unaona, huku kwetu sisi Malemba utasema kulikuwa hakuna Waarabu wengi,
Ndio. Mhm. Ndio.
lakini babu yangu alikuwa ni mtu alikuwa anatizama mbele, akamwita ndugu yake Khalid bin Aziz kutoka Oman, akamwita na mdogo wake mwingine Muhsin bin Aziz wawe pamoja
Mhm. Naam, aliyekuwa naye ndio. Mhm. Hapa tunazungumzia mawasiliano ya kuwaita, aliwaitaje?
kwa barua.
Mhm.
Wakati ule barua zinachukua muda,
Ndio, mwezi mzima
manake barua kwanza itoke iende Zanzibar, alafu Zanzibar nafikiri ingoje jahazi halafu iende, kwa hivyo miezi, unaona, au inapelekwa kwa njia ya mkono wa mtu, ushafahamu, amfikishie.
na isipotee. Ndio.
Kwa hivyo miezi inakuwa.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini alikuja yule mzee Khalid, lakini hakupenda mazingira ya Afrika, akarudi Samail, ushafahamu.
Mm. Mazingira. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini point, nukta ambayo napenda kuisema ni kwamba yeye Muhammad bin Aziz alitizama kwamba mimi nitawaita ndugu zangu halafu tutaishi pamoja, ushafahamu, kama mujtamaa moja hapa ya Kiomani.
Eh, ndio. Mhm. Ya Kiomani.
Lakini Khalid akaondoka, akabaki Muhsin, na Muhsin alibaki na kaka yake mpaka dakika ya mwisho, ushafahamu.
Ndio. Allahu akbar. Mhm, mhm, mhm.
Kwengine utakuta sema makabila mengine Mabaruani mathalan,
Mhm. Aisri.
ambao walikuwa wanakwenda kwa vikundi.
Eh.
Hata ukitizama bara hali kadhalika, ushafahamu.
Mhm. Ndio. Unguja.
Unguja hali kadhalika.
Ndio.
Unguja tusema ndogo, lakini unazungumzia tuseme Tanzania bara, ni kubwa, nchi kubwa,
Mm. Mhm. Kubwa. Kuna Shinyanga, kuna Arusha, kuna Sumbawanga, kuna na
naam. Kwa hivyo utakuta wewe Mashukeri wanaambiwa mko sehemu fulani, Sumbawanga, ushafahamu.
Sumbawanga huko, Rukwa. Na
Maharuki wako sehemu fulani, ushafahamu.
ndio.
Kwa hivyo wanakwenda kijamii, ushafahamu, kwa sababu vile vile wapate kusaidizana na pate vile vile kufanya hizo sherehe ambazo tunazozungumzia leo.
Mhm. Ndio. Zungumzia leo. Naam, naam.
Kwa hivyo sherehe kama hizo zilikuwa zinafanywa, unaona, na lakini kama wengine kulikuwa hakuna matarab na vidumba na nini, ushafahamu, kama ngoma, ushafahamu.
Ndio. Na magoma. Ndio, ndio, ndio.
Maana kama kwetu babu yangu alikuwa sio mtu ambaye alipendelea vitu kama hivyo, ushafahamu.
Eh, ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo sisi kwetu kulikuwa hakuna ngoma inapigwa, aha, ushafahamu.
Ni katika yale katika kudhibiti dini. Ndio. Mm.
Lakini kuna katika sherehe zetu nyingine za harusi, ushafahamu, na hizo holehole, unaona ni kwamba ni furaha.
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watu wanafanya furaha na ngoma, hakuna vinanda vya kuharibu ile sherehe, unaona.
Mhm. Ndio. Mhm. Vazi lisilokuwa na stara.
Na vazi ambalo lilikuwa linamfunika mwanamke.
Mwanamke. Mhm.
Mimi bibi yangu tangu nafungua macho daima anajitanda kanga yake, ushafahamu, unaona.
Bugi bugi.
Kweli kule alikuwa havai abaya, ushafahamu, wakati ule, lakini alikuwa anajitanda, na wanawake wote takriban walikuwa wanajitanda, isipokuwa walikuwa wadogo, lakini wanawake watu wazima daima walikuwa wanajihifadhi, wanajitanda.
Mm. Ndio. Naam, naam. Mhm, mhm. Naam. Ina maana lile vazi la kike la Kiomani vile vile walikuwa nalo.
Wengi walikuwa wanavaa vile vile vile, nimewaona wanaovaa vile, wanavaa suruali zile na
Mm, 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 na ndio, ndio. Suruali inaonekana kidogo chini.
kidogo tu, ushafahamu, vazi la Kiomani kabisa yani, unaona.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Mm, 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 mm. Mashallah.
Aha.
Mm.
Kwa hivyo na halafu kulikuwa na wakati tuseme tumepata habari ya kilio, ushafahamu, watu tunakusanyika, unaona, na inasomwa khitma.
Mtoto. Ah, kilio, kilio, kilio. Naam. Mm, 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 mm.
Mimi nakumbuka mara moja imekuja habari amekufa mmoja katika ami zetu, Amegongwa na gari Saudia, nafikiri ilikuwa katika 56 labda hivi.
Hapo mpo wapi ami? Mpo wapi hapo?
Tuko Malemba.
Malemba. Mhm.
Nakumbuka habari imekuja, lazima imechelewa.
Bila shaka, bila shaka.
Lakini nakumbuka tumekusanyika pale, unaona, na marehemu ami yetu Abdallah ndo alosoma khitma.
Ndio. Mhm.
Yeye alikuwa ni mtu amesoma Kiarabu uzuri na amesoma Qurani uzuri hapa zamani.
Mashallah. Naam, naam.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu ambaye anategemewa katika vitu kama hivyo yani.
Masuala ya dini. Ndio, ndio, ndio.
Unaona, alikuwa ni mtu wa mbele.
Naam.
Halafu katika sherehe zetu za Eid, ushafahamu, tulikuwa na walifatiliza wazee mila za bokoboko.
Aha. Hapa tunazungumzia vyakula mbalimbali ambavyo waliondoka navyo Omani vikawepo pia Afrika.
Aha. Aha. Naam.
Ndio. Boko boko.
Bokoboko ursia.
Na arsia.
Shafahamu.
Arsi wengine wanasema.
Nakumbuka sisi tunaamka alfajiri tunakuta sufuria limeshatiwa chini kwenye ardhi, ushafahamu. Halafu watu wanakata nini wa mtende, kwa sababu sisi nyumbani tulikuwa tumepanda mitende
Kuni. Na kule Malemba.
huko huko Malemba, tulikuwa na mitende na tulikuwa na minazi labda mitatu hivi
Allahu akbar. Na mitende ilikuwa inazaa.
inazaa.
Ina maana ilikuwa mtende dume kwa wale watazamaji hawajui kama kuna mtende dume na mtende jike.
Na alikuwa anapandikiza ni yewe mwenyewe babu yangu Muhammad bin Aziz,
Allah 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 Allah.
ushafahamu, kwa kumuona kwa macho yangu yani.
Na na
Na tende tulikuwa tunakula
mashaallah. Tab.
irtab sah tulikuwa tunapata sisi kutoka Zanzibar kwa njia yake mwenyewe alikuwa anaagizia, yalikuwa yanakuja madebe kutoka Zanzibar yanatoka Maskati, ambazo tende ambazo tayari unaona, ambazo hizi leo tu ambazo tunazitoa katika hafla zetu yani.
Allahu akbar. Ndio. Hii ina maana moja, ina maana Momani vile vile hata chakula ambacho unaweza kuona kidogo, lakini hakukiacha, anakiona kwamba hichi ni tamaduni yangu, ni asili yangu, kama tende na
Naam kabisa. Sasa jamaa wanasonga bokoboko, ushafahamu, kwa kutumia ile mti wa mtende, ushafahamu, na
boko boko, ndio mti wa mtende na na au tunasema nini,
tawi tawi la mtende, naam,
tawi la mtende ndio unakuwa mwiko wa kusongea bokoboko.
naam, ushafahamu.
Na na
Na marehemu ami yetu Abdallah alikuwa vile vile anatufanyia halwa kidogo, kwa sababu sio sisi wengi, kwa hivyo lakini alikuwa ni mjuzi wa jambo hilo.
ndio hapa tunapozungumzia halua ami, lazima yani pata kuwepo pahala pa kuitengeneza hiyo halua, na pahala penyewe pana mfumo wake. Ina maana kuna jengo la jengo, alafu kuna sufuria kubwa hivi, na huko chini kuna sehemu kama jiko la kuwekea au seredani la kuwekea kuni, na kuni za maana ambalo litawasha moto mkali kuweza kutengenezea halua.
Ya kajiko kabisa. Lakini nakumbuka akitufanyia japokuwa ni kidogo, ushafahamu, lakini kwa sababu walikuwa hawataki kutupa zile mila zao na chakula chao, ushafahamu, vilikuwepo vitu kama hivyo.
Kidogo Mila zao. Allahu akbar. Ndio,
Kahawa ilikuwa haikatiki nyumbani.
ndio.
Mimi namkumbuka marehemu babu yangu anafanya kahawa yake takriban saa 5 alfajiri, anapiga ile stove yake ile, ushafahamu, kwa sababu mnywaji kahawa alikuwa ni yeye tu, wengine wakunywa chai.
Na na Allahu akbar. Mashallah.
Hata marehemu baba yangu alikuwa sio mpendaji wa kahawa, lakini alikuwa anokunywa kahawa ni babu, ushafahamu.
Allahu akbar. Baba. Ndio.
Na anapokwenda dukani anakwenda na dele lake kahawa la kahawa, anaweka dukani, anakunywa, anaendelea nayo, ushafahamu.
Ndio. Anaendelea nalo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio.
Kwa hivyo ukitizama zile mila zilihifadhiwa, unaona.
Ndio, ndio.
Lakini sasa ilipokuja jili mpya, unaona, yani tuseme chini ya tuseme baba zetu au hata baba zetu, unaona, kukaanza kuwa na mabadiliko ya kwamba watu wanachukua zile mila za Kiafrika au za Kizungu.
Generation. Kiafrika za Kizungu, ndio
Aha, unaona, kuona kwamba huu ndo ustaarabu mpya.
wengine wanaziita maendeleo na wengine wanaziita maondoleo.
Ndo hivyo
Maondoleo, sema wanaondolewa katika mila zao kwa katika mila geni.
kabisa kabisa.
Naam.
Basi hapo ndo tukaanza kuharibikiwa.
Subhanallah.
Maana hata tuseme katika jili yetu sisi, ushafahamu, kuna jamaa wameharibikiwa
Ndio. Subhanallah.
kidini, kimila, ushafahamu.
Naam.
Manake mtu kaona hizi mila za Kiomani hizi zimepitwa na wakati, za kishamba hizi, unaona.
Wamepitwa na wakati. Ndio, ndio, ndio. La ilaha illallah. Naam.
Alafu wakenda huku upande huu, kumbe ule upande ule ulipokwenda ndo wameharibikiwa.
Utaniwa radhi am kidogo, nitarudi nyuma kidogo. Ningependa tu japo tuishi na tumache mpendo za vile vile aishi sherehe yenyewe ya siku ya Eid, ikiwa ni Zanzibar au ikiwa kule Malemba, ilikuwa inaishaje siku tatu za Eid au sherehe yenyewe ya Eid walikuwa mnaishaje?
Aha. Aha. Sherehe kwanza, sherehe ya Eid taban, kulikuwa na salat al-Eid, ushafahamu, japo hao watu kidogo, lakini marehemu yangu alikuwa anakaa kilomita 60 kutoka sisi. Kwa hivyo siku ya kwanza ya Eid anakuja Malemba,
Kwa mkubwa wake, kwa babake.
anakuja kwa babake,
Na
nami yake, unaona, kwa sababu pale Malemba yuko Muhammad bin Aziz na Muhsin bin Aziz.
ndio. Muhsin bin Aziz
Kwa hivyo tunasherekea ile siku ya kwanza, na sisi watoto wadogo tunavaa nguo nzuri, ushafahamu, tunaamkia, unaona.
mpya. Na
Nafikiri kulikuwa hakuna mambo ya kupoa pesa kama hivi sasa.
Idia Idi Mbaraka.
Sikumbuki kule wanasema walumbalaka.
Walumbalaka. Allahu akbar. Vizuri sana.
Ushafahamu.
Na
Lakini tumo katika sherehe.
kina mama
Kina mama wao vile vile wanasherekea nyumbani, unaona, hakuna kwenda nje kwa sababu sisi tuko katika kijiji, hakuna pahala pa kwenda kwa sababu unataka kutembea
ndio. Na wachache siku ya Idi tunakwenda pahala fulani, tunakwenda out.
la hamna outing, ni nyumbani tu.
Zanzibar jami.
Zanzibar sasa Zanzibar ni tofauti, nitagusa Zanzibar pale inakuwa tofauti. Siku ya kwanza ni kwetu sisi, siku ya pili kwa babu yetu Muhsin bin Aziz, na ni chakula na furaha tu ya kuzungumza na vicheko na nini.
Ndio. Na kufanya kama kuna utofauti fulani hivi.
Aha. Na siku ya tatu sote tunakwenda ule mji unaitwa Kikonja kwa marehema ami yetu, ushafahamu, na yeye anachinja kule, ushafahamu, anapika chakula na sote tunasherekea kule mpaka mwisho wa siku, tunarudi tena huku
Ndio. Mishkaki. Usafiri, mlikuwa mnasafiri kwa gari?
kwa gari.
Ilikuwa tayari zipo gari.
Gari wakati huo alhamdulillah, na barabara japo kwa sio za lami, lakini zilikuwa zinatizama uzuri wakati wa ukoloni, ushafahamu, unakwenda wewe, ukienda ukirudi hakuna tabu, ushafahamu
Mashallah. Wanasema Waswahili kuliko lami.
kabisa.
Na.
Sasa Zanzibar sherehe zilikuwa tofauti. Zanzibar kulikuwa hakuna mambo ya bokoboko, at least angalau kwa sisi tuliokuwa tuko mjini kulikuwa ile kitu bokoboko ilikuwa hamna, na tulipofika sisi kwanza tulishtuka, ushafahamu.
Haitajwi sasa.
Na sijui kama mashamba kama kulikuwa labda baadhi ya aila
Baadhi yao waliokuja pahala pako ami hapo walitaja kwamba ilikuwa ipo bokoboko, lakini labda ina upikaji wake.
bokoboko kulikuwa sio kwamba walikuwa hauzi bokoboko Zanzibar, walikuwa wanauza bokoboko, lakini hii ni biashara ya bokoboko ya kila siku.
Aha, haihusishwi kwa Idi
Aha, mimi nazungumzia bokoboko ya siku ya Eid.
ya Eid. Ana
Nyumbani unapika bokoboko siku ya Eid.
ndio.
Zanzibar kuna duka na alikuwa anauza anaitwa bokoboko, ushafahamu?
Naam.
Wanauza bokoboko, lakini ukenda leo ukenda kesho bokoboko lipo, ushafahamu?
Ndio. Ipo. Naam.
Wanachukua wanatia na sukari na kila kitu wanakula, lakini ile ni biashara ya bokoboko.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mimi nazungumzia Sherehe ya Eid ya Bokoboko, watu wengi walikuwa hawana tuseme mila hizo, ushafahamu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa Zanzibar ilikuwa chakula cha mchana, ushafahamu, kama ni pilau au biriani, ushafahamu, ndo watu zaidi wanasherekea.
Ndio.
Lakini kwa asubuhi, ushafahamu, ni kitu cha kawaida, chai nini, vitu vya kawaida hivi. Lakini ilikuwa hakuna kitu ambacho sisi tulikuwa tumezoea kule
Malemba.
Malemba Bokoboko.
Ndio, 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 ndio.
Na huku Zanzibar sherehe zake zaidi zilikuwa kubwa,
Kwa sababu jamii ni kubwa, jamii ya Kiislamu na jamii ya Kiarabu.
jamii ni kubwa,
Na
na mchanganyiko wa Waarabu,
Swahili.
Waswahili, Wangazija, ushafahamu, Wahindi, walikuwa wa Yemen, wote yani wote hao wanasherehekea.
Ndio. Wa Yemen. Ndio.
Unaona sasa, kulikuwa na uwanja mkubwa unaitwa Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja panajulikana.
Pale daima walikuwa wanafanya sherehe, ushafahamu, wanauza vitu, kuna wengine wanafanya michezo ya kuchekesha, ushafahamu, ili mradi yani wewe ukienda pale unakwenda saa moja au masaa mawili, unazunguka, umenunua ice cream, umenunua sijui kitu gani, unaona umeingia katika mchezo wa kuchekesha kidogo, halafu unarudi nyumbani.
Naam, naam, naam. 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 Ndio, ndio.
Ile sasa sisi tulikuwa tunapewa wakati ule, kulikuwa na idia
Idi Mbaraka.
kule Walumbalaka.
Malemba mnaita nini? Wala Mbaraka.
Sasa kule kulikuwa na idia ambayo tunapewa, ambao unachukua zile pesa ndio unakwenda kutumia kule Mnazi Mmoja.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nafikiri ile sherehe ya Mnazi Mmoja imeendelea, sijui kama bado inaendelea mpaka sasa hivi, lakini mpaka nimeondoka ilikuwa inaendelea, ushafahamu.
Sina uhakika. Ndio, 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 ndio. Naam.
Na mashamba Zanzibar, unaona ilikuwa vile vile ni kitu cha family, unaona, kwa sababu wao walikuwa ndo unajua wako nje ya mji, kwa hivyo sherehe zao daima zilikuwa ni zina katika kifamilia, kijamii, unaona ndo walivyokuwa wanafanya hivyo.
Kifamilia. Marawahi na. Ndio, ndio.
Sasa huku mjini ndo walikuwa tena hivyo. Halafu tena taban kuna matarab nini usiku, kuna kuwa na tarab, watu wanakwenda kwenye tarab, lakini walikuwa wanakwenda kwenye tarab tuseme watu wazima, sio sisi watoto wadogo, lakini zilikuwepo hizo sherehe za tarab.
Ndio.
Lakini zile tarab kwa sababu ya mchanganyiko wa watu wa Zanzibar, unaona, wa Omani, wa Ngazija, Waswahili, Wahindi, unaona ilikuwa imechukua kidogo kidogo ya kila jamii.
Na mila tofauti tofauti.
Aha, ilikuwa huwezi kuita Omani, huwezi kusema
Na Wala haina muonekano wa Kiarabu zaidi. Na ndio, ndio.
ushafahamu, huwezi kusema kabisa kwamba hii ni mila ya Kiomani au hii ni mila ya Kiarabu, na ni mchanganyiko, unaona.
Hapana, mchanganyiko. Imeshakuwa mila ya Kiislamu.
Sasa wanasema cosmopolitan kwa sababu ndio kwa mchanganyiko, unaona. Kwangu mimi vile vitu vilikuwa ni vipya wakati tumekwenda Zanzibar, kwa sababu hivyo vitu sikuviona mimi Kongo, unaona.
Ndio, ndio, ndio. Na
Mambo kama matarab au
mikusanyiko ya watu.
kuna magrupu ya wanawake tuseme umri wa bibi zetu yani, walikuwa na magrupu yao. Kulikuwa na Air Force, kulikuwa sijui kuna Navy, sijui nini.
Allahu akbar.
Hawa wanavaa na uniform zao, wanahtafal pamoja katika maharusi, katika mambo chungu nzima yani.
Allah. Na tumezungumzia bila shaka ile swala la Idi umelizungumzia vizuri, limefahamika. Tukienda katika sherehe za harusi, yani labda umepitia sherehe tofauti tofauti ambazo labda zilikuwa za Waomani kwa Waomani, lakini pia tunavyojua kwamba sisi tuna wajomba zetu ambao labda sio wa Omani. Sherehe kwa ujumla za harusi zilikuwa vile vile au tuanzie kuanzia mwanzo pale mtu anapoanza labda kufikiria aende kuposa mpaka inatimia sherehe ya harusi ilikuwaje?
Unajua hapa sisi ilikuwa tuseme ndio kama nilivyokuambia tofauti tuseme na Tanzania bara,
Ndio.
kwa sababu Tanzania bara ule Uislamu umepamba zaidi.
Mhm. Mhm.
Kama sisi Malemba Waislamu ni sisi tu.
Mhm. Ndio.
Nikija mji mwingine ambao tumekaa sisi Kalemi, walikuwepo Waislamu na hasa ndugu zetu wa Kibaruani tumeishi nao pamoja, unaona, na walikuwepo Waswahili Waislamu ambao wanakaa Uswahilini huko.
Mhm. Mhm. Idadi. Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Na katika mji mkuu wa Katanga Lubumbashi walikuwepo Waswahili vile vile, walikuwepo Waislamu yani, ushafahamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kulikuwa na mchanganyiko vile vile, kuna baadhi ya Waislamu kutoka Senegal walikuwepo na wengine kutoka nchi nyingine walikuwepo, lakini Waarabu vile vile, jamii ya Waarabu ilikuwa ni ndogo bado, ushafahamu, pale pahala.
Mhm. Mhm.
Mwarabu wa mwanzo kuishi pale Lubumbashi alikuwa ni marehemu ami yangu Abdallah, ushafahamu, Al-Amri.
Mhm. Al-Amiri. Naam.
Alafu tena jamaa wengine wakaja, jamaa wa Kibaruani kutoka Kalemi wakahamia pale, ushafahamu.
Mhm.
Halafu tena kukawa na mkusanyiko wa Waarabu zaidi kuliko ilipokuwa mwanzo.
Mhm. Nafikiri labda hapa sherehe za harusi zikawa kidogo zina muonekano tofauti.
Aha, kwa hivyo ndo nakuja huko yani.
Eh.
Sasa wewe unapotaka kuposa,
Mhm.
sasa kwetu sisi unaposa mama yake ni baina ya nyumba mbili.
Binamu, binti ami.
Inakuwa kidogo
Ni jicho ni hapa kwa hapa.
hapo hapo, ushafahamu.
Na.
Labda tena utoke kwa miaka ile yani, utoke labda uende Burundi, kwa sababu Burundi kuna Waarabu wengi, ushafahamu.
Eh. Eh. Wengi. Na
Kwa hivyo labda tena uende Burundi au Bujumbura, au uandike barua, bwana, mwanangu anataka kuoa, hebu nitafutieni binti gani alikuwa
Bujumbura huko, Rumonge huko, na au labda itoke barua kutoka Burundi na jamaa tunamtafutia binti wetu kijana.
kitu kama hivyo. Sasa ukitizama kama baba yangu alivyooa, amemoa binti ami yake, ushafahamu, ni pale pale nyumba ya pili tu, ushafahamu.
Mm. Mhm. Ndio. Eh. Mhm. Allahu akbar.
Hata hayo mazungumzo yalivyokuwa yanatokea kwamba anamposa au nini, hata siyajui, ushafahamu.
Allahu akbar. Ehe.
Lakini muhimu akamuoa, amemoa binti ami yake, nafikiri ilikuwa miaka labda 8 hivi.
Mhm. Mhm. Ufungaji wa ndoa ulikuwaje kama unakumbuka?
Ufungaji wa ndoa wallahi, ni ilikuwepo hafla ndogo tu nyumbani, unaona,
Mhm. Mhm. Ilikuwa ami anamfungisha ndugu yake.
ushafahamu.
Naam.
Basi kwa hivyo mazungumzo yalikuwa yametokea baina ya Muhammad bin Aziz na Muhsin bin Aziz, wamekubaliana, nafikiri wakaambia wake zao, ushafahamu, kwamba basi Ali atamuoa Jokha.
Naam, naam. Allahu akbar. Ehe. Ehe. Fulani wa fulani. Allahu akbar.
Ndo ilivyokuwa.
Yamekwisha.
Yamekwisha.
Naam.
Hakuna ngoma, hakuna kidumba, hakuna chochote yani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini wamevaa nguo nzuri, nazo picha ambazo zinaonyesha ndo siku ile, ndo siku yenyewe ile, ushafahamu.
Eh, Allahu akbar. Ndio wenyewe. Ndio.
Babangu amevaa suti, ushafahamu, na huyu mamangu amevaa nguo nzuri, amevaa uzuri, na babu yangu amevaa kanzu na kofia na koti, ushafahamu, na bibi yangu amevaa uzuri, amejitanda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Vizuri. Ndio. Mashaallah. Mashaallah. Allah.
Kwa hivyo ile ndio ilikuwa ndo sherehe yenyewe. Nafikiri kulikuwa na chakula, ushafahamu, mambo yamemalizika.
Subhanallah. Naam. Yani ingelikuwa harusi hii inafanyika Omani nyumbani Samail, wangewepo mamia ya watu.
Allahu akbar.
Naam.
Sasa tukitoka Malemba ambapo ni kijijini na tulikuwa sisi tu, twende sasa Kalemi, na kwa sababu nimeona harusi Kalemi vile vile.
Eh, ndio. Mhm. Allahu akbar.
Sasa mujtamaa ya Kalemi ilikuwa ni kubwa, unaona, na wengi walikuwa, kulikuwa mabarwani, kulikuwa maamiri, ushafahamu, kama hivyo.
Ndio. Mhm. Eh,
Sasa kule hali kadhalika ilikuwa ni chaguo la wazee zaidi kuliko chaguo la vijana wenyewe, japokuwa sio kwamba haikutokea vijana wenyewe, lazima Lazima pengine wameoana, wameonana, lakini
vijana wenyewe. Ah, Ndio. Neno la mwisho.
kwa sababu unajua kwa bahati mbaya watoto waliokuwa wanapelekwa skuli ni watoto wa kiume, sio watoto wa kike. Unaona, na ili ni kutaka kuhifadhi watoto wa kike wasije wakakumbana na watoto wa kienyeji, mambo yakaharibika.
Heshima za. Naam, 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 naam.
Ushafahamu?
Fahamu, nifahamu.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa unajua leo hapa wanawake na wanaume wote wanasoma pamoja, wanajuana, wana nini, ushafahamu? Kwa hivyo chaguo la wazee inakuwa ni kidogo limechukua nafasi ya pili kuliko chaguo la mtu yule mwenyewe.
Ndio. Allahu akbar. Naam, naam.
Sasa kule ilikuwa wazee wanasema, "Ah, bwana Aziz kishakuwa umri wa kuoa na kuna binti fulani yuko tayari kuolewa, ushafahamu, mnaonaje tukakusanyika tukakusanya hawa wawili, ushafahamu?
Ndio. Kuwaozesha wa
Na wazee wanakubali kwa sababu ndo mumo wewe ami yangu, yule mjomba, yule nani, ushafahamu?
Na huenda akawa hana khiari, aliyopo hapo ni binti yami yake tu.
Ehe, ushafahamu?
Naam, naam, naam.
Aha.
Ndio.
Halafu harusi inatokea, okay, kulikuwa na hafla kidogo, ushafahamu, huko Kalemie, unaona, nakumbuka kuna hafla kidogo ya, lakini sio kwamba kwenda kwenye mahoteli au maholi kama tunavyofanya hapa.
Ukukalimi sasa. Holi, kitchen party.
Hamna hamna mambo kama hayo, unaona.
Hayapo hayo. Na ndio.
Lakini ile siku ya ihtifali ya sherehe, watu wanafurahika, unaona.
Allahu akbar. Ndio.
Na taban akishaoa bwana harusi kule kashasema naam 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 naam, ushafahamu, kuna kuwa na chakula.
Ndio. Naam, karama.
Ehe, unaona, ehe, inakuwa karamu.
Allahu akbar.
Halafu tena tunamshindikiza yule bwana harusi anapokwenda sasa kwenda kumsomea mkewe na kumchukua mkewe. Ehe, unaona, ndio ilivyokuwa, na mambo yote yanafanyika ni kutoka nyumba na nyumba na nyumba.
Rasmi. Ndio. Ndio.
Hakuna hoteli, hakusema mimi nakwenda honeymoon sijui wapi, hamna, hakuna mambo kama hayo, unaona.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo zilikuwa ni sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika majumbani, na hata kama kuna ngoma ilikuwa hakuna yale yanayotokea Zanzibar. Maana Zanzibar kwa sababu Zanzibar kulikuwa
Taarab na nini? Maendeleo.
sherehe kama hizo, subhanallah, unaona,
Naam, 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 inafahamika, inafahamika.
hasa mjini.
Ndio.
Shamba vile vile nimeona mimi shamba, nimehudhuria harusi ya shamba, unaona, ya jamaa yetu, ushafahamu.
Ndio.
Lakini vile vile ilikuwa
Haina mambo mengi.
haina mazogo, unaona.
Ndio, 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 ndio.
Unaona, yule bwana harusi tumekwenda msikitini, ameoa msikitini, tumetoka pale tumempeleka nyumbani, kenda kamsomea mkewe, na halafu baadaye tumepiga mpunga, mambo yamekwisha.
Kumchukua. Ami yangu, mashallah, mashallah. Labda kwa kumalizia, bila shaka kama ulivyosema hapo katikati ya kipindi ya kwamba wazee Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin ya Rab.
Tunasema rabbi irhamu walidina kama rabbawna sighara.
Naam.
Amin. Walizingatia sana swala la kudhibiti dini, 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 kwa wameipa kipao mbele.
Sah.
Katika kuhakikisha hili, ilikuwaje maswala ya kuhakikisha kwamba nyie mnaelimika katika maswala ya dini, hasa mazungumzo ya Qur'ani, hadithi, sala na ibada mbali mbali. Tukizungumzia hapa Malemba, labda Kalemie, Kongo kwa ujumla na Zanzibar.
Nikianza kwa Malemba, ushafahamu, marehemu babu yetu alianza kutusomesha alif bete, ushafahamu, Alif kwa kijiti, ushafahamu.
Alif kwa kijiti. Na ndio.
Lakini hatukufika mbali, ndo ikatokea tena lazima tuondoke kwenda Zanzibar.
Ina maana hamkutimiza juzu amma hata.
Aha, kabisa. Tume Kwenda Zanzibar ikabidi tuanze tena, tukaenda chuoni sasa.
Sababu ya kwenda Zanzibar, tukumbushe tu, labda ulitaja huko nyuma.
Aha. Sababu ya kwenda Zanzibar ni kwa sababu Kongo ilikuwa inapata uhuru
Naam, ulisema kwamba ilikuwa ule wakakuogopeeni.
1960. Wakatuogopea wakasema wanawake watu wazima na watoto wadogo na waliokuwa watu wazee hawajiwezi, bora waondoke mapema kwa sababu wanatarajia fujo, kwa sababu fujo Sheikh Rashid zilikuwa zimeshaanza kabla ya uhuru, ushafahamu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa sababu ya kutuogopea wakasema bora waliokuwa wazee na watoto bora waondoke.
Ondoke.
Kwa hivyo babu yetu sisi akaona bora sisi na bibi yetu tuondoke mapema kwenda Zanzibar.
Ndio. Naam.
Hata wao walipokuja kuchukuliwa na askari wa Jumuiya ya Madola, United Nation, kila mmoja alikuwa anaulizwa unakwenda kwenu wapi? Lakini 1960 Omani mtu huwezi kuja, hapajiki.
Hapajiki.
Kwa hivyo kwetu sisi nyumbani ilikuwa ni Zanzibar, kwa sababu bibi yetu ni Busaidi kutoka Zanzibar.
Zanzibar. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo sisi tukaenda Zanzibar, ndo nyumbani kule, na mama yetu alikuwa Zanzibar hali kadhalika.
Naam, naam, naam. Ndio. Kwa hiyo tukija katika kwa sababu ya wakati samani Qur'ani, umesema kwamba Zanzibar.
Aha. Qur'ani tumeanza Zanzibar.
Ndio.
Kufika Zanzibar ndo mama yetu akatutia chuoni, ushafahamu, kwa bibi mmoja wa Kingazija pale karibu na nyumbani, ndo tukaanza pale.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati babu yangu amekuja Zanzibar, alikuwa ananisikiliza Qur'ani, hakupendezekewa na ile nataq.
Lahaja au natq unavyoitamka Qur'ani.
Vipi unatamka? Ndo akaenda kuzungumza na Shaib Isa bin Said Al-Kindi.
Ina maana hapa aliona hitilafu kwa mwalimu.
Akaenda kule, yule akaambia tunao walimu wa Omani yani.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ndo tukahamishwa kule, tukenda Malindi ili kusoma kwa Maalim Musa ambaye yeye alikuwa ni Muomani na nataki yake ambayo sahihi, ushafahamu.
Sahihi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam, naam.
Na kusala tumefundishwa sisi, mama yetu katupeleka sisi, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri mama yetu,
Amin. Amin, amin.
akatupeleka sisi kwa marehemu Maalim Abdallah Jahdhami.
Al-Jahdhami.
Ushafahamu, kwenda kufundishwa kusali Baghani.
Ndio. Allahu Akbar.
Fikiria tunatoka wapi? Tunatoka huko 64 Mwembe Tanga huko, tunatembea mimi na ndugu yangu Hilali mpaka Baghani, unaona, kwenda kusomeshwa sala, halafu tunarudi tena.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Kwa hivyo wazee wetu walichukua hima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tumepata Qur'ani, tumepata dini na sala.
Nimepata dini. Allahu Akbar.
Unaona, tena ukija kupotea mwenyewe hiari yako, lakini wao wametupa sisi, ushafahamu, naam, pa kuanzia, unaona.
Allahu Akbar. Wametimiza majukumu yao. Allahu Akbar. Ndio, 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 ndio.
Na alhamdulillah rabbil alamin.
Na walikuwa wenyewe mifano mizuri mbele yenu, na maana wanayokufundisheni mnayaona kama ni vitendo mbele ya macho yenu wakivitekeleza.
Kabisa.
Na
Maana sisi kwetu hatujaona mtu anakunywa ulevi
Au uzinifu.
ushafahamu.
Na ndio.
Na kama nilivyokuambia kabla, sisi kulikuwa hakuna miziki, unaona.
Ndio, ndio.
Watu wanahemkwa na
Densi. Hamna hiyo.
alikuwa hamna, unaona, si Kongo wala si Zanzibar, ushafahamu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndio, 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 ndio. Ilikuwa dini imedhibitika wakati ule.
Baadaye tena, unajua kila jamii inavyokuwa inaendelea na haya mambo tunaathirika nayo sasa hivi, hata watoto wetu sasa hivi kwa sababu ya mambo mapya yamekuja.
Naam, naam. Sana, sana, sana. Mitandao. Naam, naam, naam. Jazakallah khair ami yetu Aziz. Nafikiri kipindi hichi labda itakuwa ndio ile tunasema frame ya vipindi vyote, kwa sababu tumelipa hili jambo haki yake.
Alhamdulillah.
Naomba kwa Mwenyezi Mungu iwe kamilifu.
Alhamdulillah.
Tumezungumzia hili na lile, lakini pia Mwenyezi Mungu atakujazi kila kheri.
Amin jamii inshallah.
Nafikiri labda baada ya watu kufahamu vitu ambavyo vinahusiana na Omani katika upande wa tamaduni mbalimbali, vyakula, sherehe na vile vile kusahihisha ufahamu ambao leo tumesahihisha kuhusu masuala ya utumwa na biashara ya utumwa. Umeliweka vizuri, umeliweka wazi. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Tunakushukuru sana ami yetu Azizi.
Jazakallah khair Sheikh Rashid. Kitu kidogo tu, sisi tuseme vitu kama Vile wanasema nini, spices nini ambazo wanatumia, walikuwa wanaagizia Zanzibar, vinakuja
Spices. Na viungio.
viungio.
Naam, ndio.
Unaona, mimi nakumbuka tunapata babu yangu anaagizia, vinaletwa kwa madebe, ushafahamu, vinatoka Zanzibar vinakuja nyumbani ili tupate kufanya, tupate chakula cha nyumbani kabisa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini baada ya hapo vile chakula cha Kiomani kiliathirika. Ina maana nyinyi mmerudi katika Omani mkiwa na vyakula ambavyo havikuwepo wakati mlipokuwa Samail.
Kabila kabisa kabisa.
Yani kuna menu imekuwa refu sana.
Ndiyo.
Mr. Mhogo, Mr. Viazi, Mr. Mzuzu, vyote hivi vilikuwa havipo.
Ni kweli, ni sa
Bila shaka Afrika amiatu, kwa kumalizia Afrika, tunapozungumzia Afrika sisi sio kama hatusahau fadhila za Afrika.
huwezi kusahau.
Tumejengeka, tumeelimika, tumekuwa kupitia nchi zile, bali tumeijua dini kupitia nchi zile.
Kabisa kabisa,
Mwenyezi Mungu ataijazi Afrika na Waafrika kila kheri kwa malezi murua, malezi bora ambayo tuyapata kupitia kuishi nao, kama ni watu wetu, wajomba zetu, tumewana damu, kuna ujomba, kuna ushangazi, kuna uhu.
ndio.
Kwa hivyo Omani na Afrika ni wale wale, watabaki wale wale kabisa.
Hatuwezi kuisahau kabisa, kwa sababu imetujenga tulipofika hapa.
Ndio,
Tumejengeka kwa sababu ya kuanzia kule.
ndio kabisa, misingi imara.
Unaona, leo tu mambo yameharibika kisiasa na ndo watu wameondoka, wamerudi huku, lakini hatuwezi kusahau wapi vitovu vyetu vilivyozikwa.
Naam, naam, naam kabisa, kule nyumbani, hapa nyumbani.
Kabisa.
Jazakallah khair ammi, na nawakaribisha Waafrika wote katika nchi yao ya Omani, imani, amani. Jazakallah khair ammi Aziz, Allah kujalia kila khairi.
Jazakallah khair Sheikh Rashid.
Tunasema tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min jannati manzila.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin. Jazakallah khair, asante.
Ahsant. Shukran.
Amin, amin, asante.
Asante.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha nne cha ami yetu Aziz. Usikose kabisa kufuatilia kipindi chake cha kwanza na cha pili na cha tatu na hichi cha nne ambacho amehitimisha historia yake, na naomba iwe imekamilika, imefahamika na umejua wazee wetu, babu zetu waliishi maisha gani, ikiwa ni hapa Omani mwanzo ambapo ndipo walipozaliwa babu zetu, lakini pia wakahama kwa dharura za kimaisha kwenda kuishi katika nchi zetu pia za Afrika mbalimbali, ikiwa Kongo, Tanzania na nchi mbalimbali ambazo zilitupokea kwa moyo kabla ya nchi zenyewe kama ni ardhi. Allah atawajazi kila kheri na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake hadi tutapokutana katika vipindi vingine vizuri kama hichi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Ila hadi peponi.
Ahsan.
Nijuze, kivuli cha amani.